Wema Sepetu ameamua kutolikalia kimya na kuvunja ukimya hatimaye kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wakimfananisha ama wakilinganisha ujauzito wake pamoja na Zuchu, kwa sababu ukiangalia kwenye video ambayo inatrend kwenye mitandao ya kijamii kuna video ambayo imewekwa upande wa namna ambavyo Wema Sepetu alikuwa akifanya mazoezi baada ya kujifungua na namna ambavyo Zuchu alivyokuwa akifanya mazoezi wakati wa kujifungua, na kusema kwamba kwa upande wa Wema Sepetu imekuwa ni fake na vitu kama hivyo, na hawaamini kwamba walipigwa ama habari ambazo alizitangaza Wema Sepetu kusema kwamba ni mjamzito haikuwa habari ya kweli. Sasa hii imeonyesha kwa namna fulani ama kiukweli imemuumiza Wema Sepetu na kuamua kulijibu swala hili hapo. Kwanza kabisa alianza kupitia ukurasa wake wa Instagram ambavyo alishare picha ama picha zake ambazo amepiga, picha nzuri kabisa, na kuandika caption kwamba tasa la kwenda hilo, mgumba fulani amazing ambaye hawezi kuja pata mtoto hata iweje, nimekubali vyote, acheni tu kunifananisha, it was fake, mmepata vya ukweli basi niacheni. Na hakuishia hapo, ukiangalia hata kwenye upande wa comment section alikuwa akijibu baadhi ya comments za watu ambao walikuwa wakiendelea kucomment kuhusiana na issue hii hapo, lakini moja kwa moja pia kupitia ukurasa wake wa Snapchat kupitia picha zake hizo ambazo alikuwa amezipiga na kuzishare. Kuna hii hapa ya kwanza aliandika mgumba wenu, lakini pia ya pili inayofuata akaandika wa kuzaa atakuwa yeye, akaweka na alama za kuuliza hapo. Lakini pia kuna hii hapa nyingine akaandika tasa, lakini kuna hii hapa nyingine akaandika kwamba nasikia inasemekana sijawahi beba mimba na wala kuzaa, sawa tufanye basi, sijawahi, acheni kunifananisha please. Na kuna nyingine tena akaendelea kuandika akasema kwamba mimi sijabeba mimba, ilikuwa ni AI, sijajifungua, sijanyonyesha, sina mtoto, nimekubali vyote, can you please leave me alone now, nimekubali vyote, can you please leave me alone. Kwa upande wa Wema Sepetu kiukweli ameendelea kuomba watu wote ambao wanafananisha ujauzito wake na Zuchu waweze kumwacha, kwa sababu kwa kile ambacho anakiamini kwa upande wao kwamba hajazaa wala hajawahi kupata mtoto. Lakini kuna hii hapa video ambayo alimalizia ya mwisho akiwa pamoja na mzazi mwenzake Whozu, wakiwa wote wamekaa pamoja kwa utulivu kabisa, akaandika mgumba wa taifa. Kiukweli hili ni jambo ambalo kwa namna fulani ama kwa namna kubwa sana limemuumiza Wema Sepetu, na ameona isiwe kesi alitolee jibu kwa upande wake kuhusiana na kile ambacho watu wanadhani kwamba hajawahi kujifungua wala hajawahi kupata mtoto baada ya kujipatia mtoto wake Oli. Kwa upande wako na maoni gani juu ya hiki hapa? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment.